Pendwa pale. Chukua mic, chukua mic.
Samueli wa kwanza kifungu cha 15 mstari wa 23 inasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri wa vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. 24 Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu niliwaogopa wale watu nikatii sauti yao.
Amen, amen. Niliwaogopa wale watu nikatii sauti yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni Samueli alikuwa anamletea Sauli habari ambazo Mungu amemtuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa ajili ya maasi na kujisahau na kufuata mawazo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio pasa neno likasema ile Samueli 15:23, Samueli akamwambia Sauli, kwani kuasi ni kama dhambi ya ukaidi na kama kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri, ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Maana mtu wa kuasi ni mtu ambaye amepindua neno. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba inafaa upande, wewe unashuka. Usiseme uongo, unasema uongo. Usiibe, unaiba. Usifanye hili, unalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana alipindua, ni kama dhambi ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaendelea kusema na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Ukaidi, wakati umekaidi neno la Bwana. Maana ukikaa na mkaidi hamuelewani. Mkaidi hawezi akakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Mkaidi ni kama ukaidi, ukafiri ama uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Vinyago, vitu ambavyo havieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Mkaidi ni kama uchafu. Ndio maana akasema kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa uwe usiwe mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa ulienda kinyume, hata Bwana amekukataa. Maana wewe ulikataa neno, pia yeye amekukataa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaona Sauli akajibu 24, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimehalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu nikatii sauti yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sauli alikuwa amekalia kiti kwa nguvu za Mungu, na mahali popote umekalia ama mahali umetawala, kumbuka ni Mungu amekupatia hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alianza na Mungu, lakini baada ya kukalia kile kiti akasikiliza mambo ya wanadamu, mambo ya wale ambao wanajiita ni wenye nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasikiliza, maana yeye tunaona hapa aliogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliogopa maneno yao. Tunaona hapa anasema kwamba kwa sababu naliwaogopa wale watu nikatii sauti yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye alimsahau Mungu, Sauli alimsahau Mungu akatii maneno ya watu, maana aliogopa maneno yao. Bwana Yesu asifiwe. Naye maneno ya watu yako na vitisho. Kumbe yale maneno ya vitisho ni adui ambaye yuko ndani ya wale watu, ambaye anawatisha ili basi usahau yale mawazo ambayo uko nayo ya mbingu, ikaweze kuondoka, upokee mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ukitii neno la mwenzako, ujue utasahau neno la Mungu. Ukitii mawazo ya mwanadamu, utasahau neno la Mungu. Ukitii neno la mwanadamu, utadharau neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona hapa kaambiwa vizuri, na akasema basi niliogopa maneno yao nikatii sauti yao. Niliogopa maneno ya watu nikatii sauti yao. Kwa hivyo yeye mwenyewe alikubali amekosea, Alikubali, alienda kinyume kwa sababu ya kutishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia hii watu wengi wanatisha wengine vibaya sana. Watu wengi wakati umeenda katika njia ya unyoofu, kuna vitisho vya aina nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona aliogopa. Na ndani ya uoga, wacha tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 ule mstari wa 8 kuhusu waoga, maana yeye aliogopa. Alipoogopa akaanguka nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anguka nalo. Kuna msemo unasema anguka nalo. Wakati aliogopa akaanguka nao. Alipoanguka nao akaishia pabaya pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tunaona hapa, somea andiko hili, Ufunuo Yohana 21 ule mstari wa 8 kuhusu waoga. Wakati unatishwa, unakaa chini ya adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umekubali kutishwa, umekubali kukaa chini ya adui yako.
Ufunuo wa Yohana 21:8 inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudio sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Amen. Amen. Tunaona hapa neno la Mungu linasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na hao waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona hapa muoga yupo na hao watu wote. Kwa hivyo wakati aliogopa, wakati Sauli aliogopa, aliingia katika shimo moja na watu wasioamini. Kwa hivyo watu ambao hawaamini, watu wale ambao wasioamini Mungu ndio wanatisha wale watu wanaamini, ili waingize baridi, waanguke pamoja nao, wakule sahani moja, wazidi kuabudu miungu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Sauli alianguka pamoja nao wakati akasahau sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wewe pia ikiwa unatishwa na watu kama hawa, ikiwa wewe umekubali kuwa mwoga, hautaona ufalme wa mbingu, kwa kuwa ufalme wa mbingu utafungwa na huu uchafu wa hawa maadui kwa sababu ya vitisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tunaona hapa ni wasioamini na wachukizao, watu ambao wanamchukiza Mungu, watu ambao wanaenda vibaya, watu ambao hawapendi ukweli. Hao ndio wanakaa pamoja na wewe ambaye umeogopa ukaingiza baridi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wauaji wote na wasinzi, yaani kupitia uoga wako tu umeingiza baridi, umeenda pungulu kuzimu. Na wale ambao walimpinga Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusome kitabu cha Timotheo wa pili 2:1-7. Timotheo wa pili 2:1-7. Tuweze, maana Mungu hakutupatia roho ya uoga. Mungu wetu wa mbinguni ametupatia moyo wa ujasiri, sio moyo wa kutawaliwa. Maana sisi ni watawala. Ukijijua wewe yule aliye ndani yako ni mkuu kuliko wa ulimwengu, hautakubali kutawaliwa. Utakubali wewe ndio msemi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa neno la Mungu li hai, halina nguvu. Neno la Mungu ndilo mamlaka ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitakubali kutishika tena na adui yote, kwa kuwa nimeshajitambua na kujielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukisimama uwe jasiri, kuna watu wengi watakufuata, maana watu hawapendi watu waoga.
Ili uwe na wafuasi lazima uwe jasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ukiwa muoga, ukiwa bwana muoga, hata mke wako na watoto wataondolewa, watabebwa na mwenzako ukiona na macho yako. Ukiwa muoga, familia yako itaondoka machoni pako kwa sababu ya vitisho vya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisomee pale, my sister.
Timotheo wa pili kifungu cha pili ni 1 hadi 7 ama ni 1 na 7?
Moja, Timotheo wa pili kifungu cha pili ule mstari wa 7.
Mstari wa 7. Timotheo wa pili kifungu cha pili mstari wa 7 inasema, yafahamu sana hayo nisemayo.
Amen. Sorry. Timotheo wa pili 1:7. Timotheo wa pili 1:7. Tusikie Mungu alitupatia roho ya aina gani?
Timotheo wa pili 1:7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi.
Maana Mungu hakutupa roho ya uoga. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu hakutupatia moyo wa uoga, ni moyo wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu na upendo, moyo wa kiasi. Amekupatia moyo wa ujasiri, moyo wa kujiamini. Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huo moyo amekupatia tuwe na upendo na wenzako wote, sio uoga, uwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na nguvu, uwe na nguvu, moyo wa nguvu. Amekutia nguvu ya kuwa na upendo na moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila jambo ambalo unafanya ni kiasi. Unyenyekevu kiasi, jishusha kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ukinyenyekea sana unakaliwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao ukiwapenda zaidi kuna mengine unabeba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa kila kitu kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hatukupewa moyo wa uoga, tumepewa moyo wa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nilisema wakati nilikuwa nahubiri Injili, nilisimama imara nikahubiri Injili, nikawaambia ukweli. Najua ukweli unawauma wale maadui. Unajua neno la Mungu likigusa mahali unapenda na utaki kuacha, unanichukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nashukuru Mungu maana maandiko yananiambia katika kitabu cha Mathayo 10:22 nasema kwamba mtachukiwa na watu wote sababu ya jina langu. Kwa hivyo ukisimama imara, ukiwa jasiri juu ya neno la Mungu, bora uchukiwe, lakini umetisha ile miungu ambayo inafanyia wengi mabaya. Umetisha ile miungu ambayo inatisha wengine wawe uoga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati umesimama kuwa jasiri na kuhubiri Injili ama kuingia katika msaada kwa wenzako, unawatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unawaondoa pia uoga. Lakini ikiwa tumeokoka sisi wote ni waoga, tutatawaliwa na wale maadui, tutatawaliwa na Wafilisti ambao hawana chochote ndani ya ulimwengu huu, ambao ni waisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mfilisti yote sio mtu, hana chochote, hana urithi ndani ya wana, kwa kuwa ni mtu ambaye alikataa neno akaenda kinyume cha nguvu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi ni wana wa urithi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Musa akamwambia Joshua, mahali utaelekea hiyo nchi nimekupatia kwa urithi kati yako na familia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa umemtii Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa umemtii Mungu wa mbinguni, amekupa urithi. Na ikiwa wewe ni mwana wa mrithi, amekupatia Roho wake, Roho Mtakatifu mwenye nguvu zote na silaha zote. Hauna budi kuwa jasiri kila mahali, kila wakati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukipitia changamoto ama upitie wimbi lolote, usiogope, maana mtu anasema kwamba ameokoka, lakini akipitia mawimbi madogo anasahau imani yake, anakimbilia imani ya mwenzake. Unaona mawimbi madogo, unakimbilia kuomba msaada kwa asiyeamini, unafikiri atakupeleka wapi? Unaenda kuomba msaada kwa mpinzani wako, unaenda kuomba matibabu kwa adui yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti ni adui yako unampelekea mwili wako akatibu. Haleluya.
Amen.
Itawezekanaje adui yako akutibu akupatie dawa upone? Kwani ako na mawazo mema na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ukiingiza uoga, uweke imani lako la mawimbi, utaishia kwa huyu adui mwovu shetani. Utarudi Misri kwa lazima sababu ya uoga wako. Ni watu wengi wameweka imani la wokovu chini kwa sababu ya uoga. Wakati anapitia mawimbi ya shida mbalimbali, akajisahau akarudi nyumbani, mahali aligeuka, mahali alitoka, akarudi kwenye ile nyumba ya maasi kwa sababu ya shida ndogo ndogo ya mawimbi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akamwambia Petro, usiogope. Akamwambia, enyi wenye imani haba, acheni, mbona mnaogopa enyi wenye imani haba? Mtu ambaye anaogopa ni mtu ambaye hajitambui, hajielewi, hajiamini kwa kile ambacho amekibeba. Na ndiposa kwa sababu hajielewi, hajitambui, akiona mawimbi kidogo anakimbilia mahali anaona msaada wa kimwili. Ameshasahau msaada wa kiroho. Ameshasahau yule Yesu ambaye anasema kwamba anaweza. Unajua, ni jambo la aibu sana wakati mtumishi ama wakati unainua Yesu kila wakati unaambia mwenzako Yesu anaweza, Yesu anaweza, unahubiri Injili Yesu anaweza, na wewe ukipitia mawimbi madogo unamkimbilia yule ulimwambia Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo mtu utakuwa umedhalilisha jina la Mungu wako, kwa sababu wewe umeenda tena kuomba msaada kwake. Yawezekana nimepitia mawimbi ya ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani si hata Ayubu alipitia hayo, lakini alisimama kwa imani na Mungu wake. Yawezekana nimepitia mawimbi ya ugonjwa au mawimbi fulani juu ya familia, maadui wakakuja wengi. Maana wakati wa shida yako maadui ndio wengi wanakuzunguka na wanajifanya ni msaada, wanataka kukusaidia, kumbe ni imani yako wanataka kunyakua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo unasikia mwingine anakwambia kuna daktari mwingine mzuri sana, hata alimponya fulani. Kuna mwingine hata niliona fulani alienda hata apumui, akapewa kitu fulani akasaidika. Kuna mwingine hata fulani alienda ng'ambo ile na akasaidika, ndio maana yuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona pia ndugu mwingine anakuja, na wote tu ni maadui wa kiroho, ni wale tu wanajifanya ni watu wa Mungu, lakini hawako ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaanza kukupanga ya kwamba fulani anaweza kukusaidia, na kidogo kidogo mawazo yako, kulingana na mawazo yako, unaona, kwa sababu huyu ni rafiki yangu, kweli amesema, maana shida yangu ni mimi nipone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajikuta umeingia kwa mashimo ya mganga, unajikuta umeingia kwa mashimo ya Mfilisti, ndo anakutibu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yeye anang'ang'ana kuondoa kile ambacho kiko ndani yako, anakupatia ingine, anakubadilishia imani tofauti. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali 4:23 kinasema kwamba linda sana moyo wako kuliko chochote ukipendacho. Linda sana moyo wako kuliko chochote ambacho unalinda, kwa sababu maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona Ayubu alizungukwa na maadui wengi, waliongea mambo mengi, mpaka mke wake aliongea mengi kuhusu imani yake, lakini Ayubu alisimama na msimamo mmoja wa kulinda imani yake, na mwishowe aliyaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho kitabu cha Ayubu kinanitia nguvu kupitia neno la Matthew 19:29.
Kwamba atakayewacha vyote, baba, mama, watoto, mali na kunifuata mimi, atalipwa mara 100 na kurithi ufalme. Tunaona Ayubu alibaki na Mungu peke yake, maana aliondolewa vitu vyote, aliondolewa kila kitu, mpaka watoto, mpaka mali, lakini hakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bado alikuwa jasiri katika imani, akazidi kuwaambia, nilitoka bure, nilizaliwa bure na nitaenda bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuwaonyesha kana kwamba mali zangu zilizoenda ni kitu, hakuwaonyesha kana kwamba huu ugonjwa niko nao ni kitu, lakini alizidi kuambia Bwana, wewe wajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alizidi kuweka imani kwa sababu alikuwa anajua kile ambacho amekibeba, alikuwa anajua yule ambaye alimbeba. Lakini ingekuwa hajui, ingekuwa ni mtu ajui, angeanguka, angeanguka nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusome Petro wa kwanza 3:14. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uoga, uoga Bwana unakunyang'anya maisha yako, unakubadilishia maisha. Mwenzako atakuja kukutisha ili abebe kile uko nacho azidi kufaidi. Mwenzako atakuja atakutisha abebe baraka zako aongezee na za kwake kwa sababu ya uoga wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiona mwenzako anakutisha, anaona mbele yako, na ndio maana unaona hata ndani ama kifamilia, yawezekana ikawa mtoto wako amekuwa mwerevu sana na kupita na pita kupita, na ndio maana maadui wanamtafuta kwa njia nyingi ili wamnyang'anye zile baraka, maana wanaona mbele, wanajua huyu mtoto atakalia mahali fulani, huyu mtoto atakuja kututawala, huyu mtoto atakuja kufanya moja mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu adui anaona mbali, Mfilisti anaona mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri pia na huyo huyo Mfilisti ndo anaharibu maono yako, na ndio maana tumehubiriwa ya kwamba sio vizuri ukiona unatembea na mwenzako ukimwambia, wakati mnapanga jambo akikwambia haiwezekani, ujue huyo ni Mfilisti umekaa na yeye. Ujue ni adui umekaa na yeye ambaye anakuambia haiwezekani. Ni mtu ambaye anazidi kuwa maono yako. Yawezekana ukamwambia kwamba hii nyumba nitaijenga kama nyumba ya fulani, najua nitaimaliza, nakwambia huwezi. Hii nyumba ina gharama nyingi, hii nyumba imeanzia hapa ikaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Analeta maono, anakuletea maono ya kukuharibu, maneno ya kukatisha au maneno ya kukutisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mtu yote ambaye anataka kukutisha anatumia tu maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sio silaha, maneno tu ya kwamba nitakuua ukifika hapa, kwa sababu anajua hapa kuna nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua mahali unataka kufika kuna nini. Sasa anatumia neno la vitisho. Lakini kama wewe mwenyewe hauna Mungu ndani yako ambao unamwamini, utaingiza baridi, kwa sababu mtu ambaye anakutisha, ndio kuna yule ambaye anaweza akakutisha ili usitende baya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ambaye anaweza akakutisha usitende baya, lakini kuna mtu ambaye anakutisha usitende jema ama usikanyage sehemu inayostahili. Anakutisha ili basi atawale mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana, karibu.
First Peter.
3 First Peter 3:14.
Petro wa kwanza kifungu cha 3 mstari wa 14 inasema, lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki mna heri. Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Neno la Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri, msiogope. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wewe ambaye unanisikiliza, wewe ambaye unanitazama, neno limekuja ni kwa ajili yako. Linasema kwamba mjapotezwa kwa sababu ya haki, usiogope.
Hata kama unapitia mawimbi, changamoto mbalimbali, Bwana anasema usiogope, usiingize baridi, maana ukiingiza baridi utaingia katika giza kuu, utafunikwa na blanketi, utawahi amka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kuna msemo dunia inasema ya kwamba ukimwamsha aliyelala utalala wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi niko kwa ajili ya kuamsha wote waliolala, ili wale ambao wanafunika wengine mablanketi wafunikwe wao, wajinga waamuke, wale wakumbafu wafunikwe na mablanketi, wale Wafilisti wakafunikwe, kwa kuwa hamtaki wengine wachanuke wajue ukweli. Maana mnawatumia vibaya ndani ya ulimwengu huu, mnatumia maisha wengine vibaya, ili mnakula baraka za wengine ambazo Bwana amewaandalia. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri, kwa kuwa ni Bwana anasema nao, ni Bwana anasema nanyi, ni Bwana anawatia nguvu enyi mlio wake, ni Mungu anawahitaji. Msiingize baridi, bali mwe jasiri, ili mkaweze kutembea ndani ya ulimwengu kama inavyostahili. Maana watu wamekalia wengine kwa sababu ya mabaya, kwa sababu ya kuwatendea yasiyostahili, kwa sababu ya kuwafunika macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri, msiogope kutisha kwao. Bwana Yesu asifiwe. My friend, hao watu wako na vitisho. Mimi wakati niliokoka kuna vitisho. Maana wakati nilitangaza msimamo wa wokovu, kuna vikao vingi sana vilikaa kwa ajili yangu. Najua kuna vikao vingi vilikaa chini kwa chini kwa ajili yangu, ya kwamba sitapata tena msaada kwa ajili ya kila jambo, ya kwamba nimetengwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafiki kweli, wanajifanya mko pamoja, lakini hamko. Na ndio hao Yesu akasema, aliwaambia katika kitabu cha Mathayo 15 verse 8, Mathayo 15:8, watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Unapata uko na wenzako wanajifanya mko pamoja, lakini ndani yao wanangoja kiumane, wanangoja maisha yako yaende vibaya, ndio wazidi kukusukumia, ndio wazidi kukurushia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Bwana linasema mwenye haki ateswapo ana heri. Una heri wewe ambaye unapitia mawimbi juu ya neno la Bwana. Una heri wewe unapitia mambo mengi juu ya neno la Mungu. Una heri wewe ambaye umepitia mizigo, wewe ambaye umepitia mawimbi, mizigo mingi, mambo mengi. Una heri, una heri, maana uko ndani ya ufalme wa Bwana. Anazidi kukwambia usiogope kutisha kwao, usiwaogope wanaokutumia vibaya, usiogope, endelea kumtangaza Kristo. Maana anaendelea kusema usiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo mioyoni mwenu. Usifadhaike, yani usihangaike, maana wezekana ukafika mahali ndani ya familia ukaona kana kwamba umetengwa, ukakumbana na mambo, ukaangalia huku na huku, mama yako akusaidie, baba yako akusaidie, ndugu yako akusaidie, ukaangalia ukoo ukusaidie, lakini misaada ikakosekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini neno la Mungu linasema atakayewacha baba, mama, ndugu na vitu na kunifuata mimi atalipwa mara 100. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka mateso yako ni jangwa, changamoto ambazo unapitia ni jangwa. Na ukiwa jangwani, hata wakati unaenda safari, mtu hupitia jangwa. Kuna sehemu ambayo unapitia unaona kana kwamba hii area imekauka sana, kana kwamba upande huu hata viumbe wanapitia changamoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati huo unapita, unavuka, unaelekea ng'ambo nyingine yenye kijani kibichi, unaelekea sehemu nyingine ambayo inaonekana imebeba matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mawimbi ambayo unapitia ni jangwa, na tunaelewa jangwa la muda ni kama kipindi cha kiangazi, vile tumeambiwa na dada, vile tumeambiwa na mpendo wa Mungu ya kwamba kila wakati na majira yake.
Hiyo shida ambayo inakusumbua, hizo changamoto unapitia ni majira ya muda huo. Changamoto ambazo unapitia, hata mwenzako yuko mbele yako, aliye mbele yako alizipitia. Mawimbi ambayo unayapitia, yule ambaye yuko mbele yako alizipitia. Na ndio maana tunasimama kwa ajili yenu tukishuhudia ukuu wa Bwana, tukisema ya kwamba Mungu anaweza. Mungu humtoa mnyonge mavumbini, humtoa mnyonge kutoka chini na kumpandisha. Hata wewe pia ambaye unapitia, usiogope, usiogope, usikuwe mwoga. Ukiwa mwoga utazidi kusukumiwa mabaya, utazidi kutetemeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi by the way, kabla niokoke nilikuwa nimewekwa roho ya uoga sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nimesukumiwa roho ya uoga, hata kusimama mbele ya watu useme hai hai ni kazi ngumu. Hai peke yake ama habari yako, hilo neno linapotea kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tulikuwa tunaenda mahali na wenzangu. Ni ukweli nilikuwa napitia changamoto nyingi na mawimbi kimawazo, kwa sababu wakati huo unapata tumejipanga, tunaenda mahali, tuko groups, na unajua si watu wote wawezaye kusimama na kuongea. Watu wengi wakisimama mbele za watu, maneno ya kuongea yanapotea, unayatafuta kichwani, unajiuliza yameenda wapi, na ulikuwa umepanga mengi ya kuzungumza. Bwana asifiwe sana. Sasa ikawa tunatoka hapo tunaenda sehemu au ni kwa sherehe fulani, event fulani. So unapata mimi tuko group, na tukiwa group hakuna msemaji, unaangalia watu wote. Ikifika mahali mmeitwa, ehe, tunaomba mtu mmoja, ehe, karibuni sana hapa. Watu wanaanza kuangaliana. Bwana Yesu asifiwe. Mnaanza kuangaliana ni nani ambaye atasimama kwa ajili yetu. Siku nyingine wakanisimamisha, nikasimamishwa mahali fulani, nikaangalia huku na huku, naye nilikuwa nimeoga vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka nikakosa amani, nikasema sasa sitakuwa naoga tena vizuri, nivae vizuri, kwa sababu nikikaa pale mbele nitakumbana na aibu ambayo siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiangalia, nikavumilia, nikasimama. Wakati nilisimama najaribu kutamka neno, nasikia nimenyongwa shingo. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kitu kimepanda na mimi, kumbe ni roho ya uoga, ni roho ya vitisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu sikuwa nimeokoka, ni kwa sababu sikuwa nimempokea Roho wa Bwana. Nilikuwa ndani ya ufalme wa giza, na ule ufalme wa giza ulikuwa hautaki nisimame niwe mtawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Wakati nilimpokea akanitia nguvu, akaniondolea maadui wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiposa nikisoma kitabu cha Zaburi 91 ile verse 10 na 11, nakwambia wabaya wako hautawaona tena, kwa sababu wabaya wako hautawaona tena. 11 akasema Bwana amekupatia malaika wa kulinde. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umesimama imara na Bwana, amekupatia mlinzi katika anga yako, uko na malaika wa kukulinda. Kwa hivyo usiogope, usiweke tena baridi, kwa kuwa uko na malaika ambaye anazunguka anga yako. Popote uendapo, Bwana yu pamoja nawe. Kwa hivyo hauhitaji kuwa na wasiwasi. Unachokihitaji ni wewe usimame imara katika neno la Bwana. Umwambie Mungu, nakuhitaji nikujue zaidi, nijue njia zako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu wa ujasiri, ni Mungu wa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akasema endeleeni, endelea kumtakasa Kristo, yaani usifadhaike, bali mtakaseni Kristo mioyoni mwenu. Kila wakati jitakase nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujitakase nafsi yako, maana siri moja nilijua katika imani hii ya kweli, siri moja nilijua, maana mtu hukosa kwa njia nyingi. Waweza kosea kwa mawazo, kwa maneno au kwa vitendo, kwa kumwazia mwenzako jambo lolote waweza kosea, au kwa kunena neno lolote juu ya mwenzako, au kwa kutenda. Mimi nimekukanyaga na sijaona, inawezekana nimekukanyaga sikuona, kumbe umekasirika ukafikiria ni madharau. Yawezekana kwa mawazo yangu nilikuwa nakuwazia mengine tofauti, nilikuwa nakuwazia kwamba wewe ni mwizi, kumbe kile ambacho kilipotea kilianguka kando ya meza, nikafikiria uliiba. Yawezekana tumekaa mahali tunanena maneno mengine juu yako, kumbe sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu hukosea kwa maneno, kwa mawazo, hata kwa matendo. Na ile njia nzuri ni kutubu kila wakati, kila saa, kujitakasa, kumwambia Mungu wa mbinguni, naomba toba na msamaha. Huenda kuna jambo nimenena kinyume, huenda kuna jambo nimewaza kinyume, huenda kuna jambo nimetenda kinyume ya wenzangu pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijitakasa hivyo kila wakati, Bwana atakaa ndani yako, yule malaika atazidi kukaa, maana malaika hawezi kaa mahali pachafu. Malaika ni mheshimiwa, na mheshimiwa hawezi kuja mahali kuna aibu aibu. Mheshimiwa aje akakalia kiti ambacho kinamwaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Bwana linakuambia endelea kujitakaza, tuendelee kujitakaza, tuendelee kumtakaza Kristu mioyoni mwetu kila wakati, tujichunguze ili tusimame, tusikuwe na uoga, bali tuendelee kusimama imara, tuendelee kumwambia Bwana, tuendelee kutembea katika kweli ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo zaidi ya yote tuzidi kuwa jasiri na tumwambie Mungu, maana ukisoma katika kitabu cha Isaya, napenda sana hili neno. Kitabu cha Isaya inasema, Isaya 51:7 inasema, sikieni enyi watu wangu, sikieni enyi watu wangu, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati, kila mahali tunaambiwa tusiogope. Hebu soma hapo ili mpendwa akaweze kusikiliza neno hilo, maana tupo kwa ajili yao. Mungu alituteua kama watumishi wake kwa ajili ya kuelimisha wenzetu wakapate kuelimika na kutembea katika kweli ya Bwana, ili safari ya maisha ikaweze kusonga. Maana umbali wa safari njema huanzia hapa duniani mpaka mbinguni, na hii safari njema ni ya hili neno. Ukilitambua hili neno ndiyo njia yako, kwa kuwa kitabu cha Zaburi 119 ule mstari wa 105 unasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu, mwanga wa njia yangu. Kwa hivyo hili neno ndilo taa na mwanga wa njia yetu. Tukifuata hili neno la Mungu, hakika tutafika safari yetu. Maana umbali wa hii safari njema kuanzia hili neno, tufuate hili neno hapa duniani mpaka mbinguni. Hiyo ndio safari ya kweli. Maana hili neno ndilo lilituumba, hili neno lilitutoa mbinguni likatuweka hapa duniani tukaweze kuishi kwa upendo na amani na umoja, na mwisho tuondoke kwa hili neno. Ili hili neno ndio litatuchukua, ili kupitia hili neno ndio litafanya tulale na tuende kule ambapo tulirudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana anasema, ukisoma anasema nisikieni, nisikieni ninyi mjao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu, msiogope matukano ya watu, wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua ni wengine ambao wanazuia wengine, ni wengine ambao wanatusi wengine, ni wengine ambao wanatiisha wengine. Kwa hivyo unaambiwa usifadhaike kwa mambo yote ambao unajua yatatoka kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona, kwa hivyo mtu yoyote anatawala vibaya, usiogope, usimwogope hata kukutisha. Wewe endelea kumtakasa Kristo. Enda mbele za Bwana, hata ukiona Bwana, ukiona mwenzako amekuletea makwazo mbalimbali, enda magotini kwa Bwana, mwambie Mungu wa mbinguni, shughulika. Tisha hii miungu yote ambayo inatisha mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani anakaa ndani ya mtu ambaye anaongoza vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anakaa ndani ya roho ya mtu ambaye anaongoza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiogope vitisho Vya adui ambaye ameingia ndani ya mtu anakutisha ukifikiria ni huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani anatumia watu kama roboti kutiisha wengine ili wakae chini yao wazidi kusimamia ufalme na wazidi kutawala vile vitu ambavyo ingefaa wewe utawale. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, tuendelee kumtakasa huyu Kristo kila wakati, kila saa, tutazame juu. Tazama juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana maandiko anasema katika kitabu cha Wakolosai 3:2, ikiwa nasema 3:2 inasema tazama juu. Tazameni juu, sio yaliyo katika nchi. Unajua, ikiwa unatazama Bwana wako utaishia pabaya. Ikiwa mawazo yako unaweka kwa Bwana, ikiwa mawazo yako unaweka kwa mume wako au kwa mke wako, unaweka kwa vitu. Maana shetani anatumia hivyo vitu vitatu. Anatumia mali na mwenzako, anatumia mali na mtu. Kwa hivyo ukiangalia huyo mtu atakuvuta pabaya, bali angalia Roho wa kweli ambaye ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuzidi kumtakasa, tuzidi kuangalia juu na kutakuwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Simama na miguu yako miwili. Simama na miguu yako miwili. Sitaliacha neno la Bwana.
Sitaliacha neno la Bwana.
Sitaliacha neno la Bwana.
Sitaliacha neno la Bwana.
Usiliache neno la Bwana.
Sitaliacha neno la Bwana.
Sitaliacha neno la Bwana.
Sitaliacha neno la Bwana.
Limenitoa mbali neno la Bwana. Neno la Bwana. Limenipa wokovu neno la Bwana. Neno la Bwana. Linaondoa ujinga neno la Bwana. Neno la Bwana. Lapanguza machozi neno la Yesu. Neno la Bwana. Linatutia nguvu neno la Bwana. Neno la Bwana. Usiliache neno la Bwana. Neno la Bwana. Tutaliamini neno la Bwana. Neno la Bwana. Usiliache neno la Bwana. Neno la Bwana. Hallelujah.